Amontana pang awe meneja J Kali haya Amani Fredi Azafarani Kusando DJ. Hivi mapenzi ni nini? Mbona yanaumizaga moyo wangu kila napendaga.
Karibu.
Asante, umejitahidi shoga yangu, kiduka kimejaajaa.
Ndio hivyo bwana, unipe tu sana vile nilikuwa. Kwa kweli
Acha kusaidiana, siwezi kujua nani atakayemizika.
ni kweli kabisa.
Ila shoga yangu nataka nikakuonesha shemeji yako, maana siku ile kwa.
Alikuwa amelala.
Kwa hiyo ndio hivyo tena ukamuone shemeji yako, maana leo yupo. Haya, hamna shida.
Poa.
Poa. Kitu unatoka.
Haina shida.
Utanikuta dukani kwangu pale.
Okay, nitakupitia. Hiyo haina tabu.
Hamna shida. Haya.
Haya, kila la heri kipenzi.
Haya.
Si unapita njia.
Da bado dada nitawahi sana.
Amna wala sio kuwahi mdogo wangu.
Mm.
Nikwambie kitu, wanaume siku hizi kupendwa na mwanamke adimu sana.
Eh. Mm. Anapiga wifi yako.
Ah, msikilize msemaji.
Mm. Halo mpenzi.
Mgeni hapa, nataka kuja kuonana na wewe.
Ah, basi sio swala gumu, wewe njoo naye tu kwa dada. Alafu unajua wifi yako hakumisi sana.
Ah, basi sawa.
Mm.
Kama dakika 20 hivi nitakuwa nishafika.
Hey, wifi ndo mmekaa nje.
Upo na mgeni leo?
Wewe Mwarabu. Wa vipi hapo?
Ndugu yangu.
Kwema? Fresh.
Vipi jamaa?
Kama kwema kwema.
Kama ndugu yangu. Harakati. Mbona tuko siku ile kimya vipi kaka?
Ah, mambo mengi si unajua harakati.
Hawa harakati. Bwana karibu ndugu yangu bwana.
Afu unajua familia nini? Ah, shukrani sana.
Karibu karibu ndugu yangu bwana. Tupo hapa kama kawaida tunasongesha songesha gurudumu.
Naona unafagia sijachafua nini chini hapo.
Hamna ku fresh ndugu yangu. Wala
Ukaenda wapi? Mbona naona nimepita kule namwangalia simuoni hapa namuulizia nini?
Ah, nani jamaa yako?
Eh.
Jamaa yako bwana ametoka.
Basi unajua kitambo toka siku ile.
Vipi?
Fresh. Kama kawaida.
Nimetoka asubuhi.
Safi, nimekumisi.
Nimekumisi pia mimi.
Safi. Dada ndio hapo. Oh, mimi si nini. Huyo hapo wifi yako.
Nimekumisi.
Nishindi mimi.
Nikasema huyo vipi siku hizi haji.
Ubize.
Nikimuuliza jamaa yangu na hapo, sister, siku hizi sijui nini upo bize dukani.
Ndio hivyo wifi.
Ila kikubwa kumwomba Mwenyezi Mungu atujalie. Kikubwa sasa hivi kutafuta pesa wifi yangu. Hicho ndo kikubwa.
Ah.
Alikuulizia hapa.
Nani yule kijana Whozu au yule Michael?
Ah, Whozu.
Ah, Whozu, okay. Ah, yule kijana bwana.
Alikuja.
Mambo ya vijana wana mambo mengi, usisha kufanya kitu gani huko? Mambo ni mengi.
Alikuja yule.
Na usijali, kaa vijana hapo. Yes. Na mali bila daftari nikwambia siku zote, mali bila daftari upotea bila habari.
Ile pale nilianzia yale mauzo. Kwa hiyo hapa. Hapa nilitoa hela 5,000 ile nilitumia. Nimeianzia.
Wifi, nimekuja na rafiki yangu anaitwa Aisha. Aisha, huyu wifi yangu, huyu ndio shemeji yako.
Nashukuru kufahamu.
Karibu.
Asante. Shemeji.
Wifi, mimi hata sikai. Nataka nitoke.
Unaondoka.
Unajua kule dukani nimeacha wazi.
Sawa, ni kweli.
Ila ngoja hapa nikuachie hata chochote kitu. Utakunywa hata soda.
Wewe ndo ishi yangu shoga yangu, nakutegemea.
Na mimi usinisahau, na mimi usinisahau.
Kaanza bwana nongo hapo.
Utakuja dukani bwana. Hapa mimi nimekuja na zawadi ya wifi tu.
Kelele kelele.
Mimi hata bando sina.
Utakuja dukani.
Asante wifi yangu.
Haya wifi, tutazidi kuwasiliana.
Aya, Mungu akubariki. Aya, karibu sana.
Haya, tutaonana
Aya.
Nikija lako nizingue.
Aya, karibu mgeni.
baadaye.
Haya, baki salama.
Amina.
Tutaonana.
Aya.
Shemela.
Mm.
Bye. Uwe salama.
Leo bwana, sijui nataka nikupe hela yako maana unapofanya kazi vizuri. Unatoka moja. Ya mifuko ya ficha ficha mambo. Leo utapata hela yako ndugu yangu. Niseme hapa inabidi baadaye nikienda hivi nitapitia benki pale nikuletee pesa nyingine kwa sababu katika kumbukumbu zangu kama miezi miwili sijakupa mshahara eh.
Ya miwili.
Sasa hiyo sio kwamba hela haijaingia, Hapa katikati kwa tuko busy busy. Hapa katikati mzigo mara huku tena una short zimetokea. Wewe unakosa ni kule katika kampuni ninapoagiza mzigo. Unajua haya mambo ya biashara na mambo mengi. Kwa hiyo nitakupa hela ya leo ya mwezi huu.
Ndio.
Nikitoka hivi naenda benki. Nikitoka benki nitakupa pesa yako ya miezi miwili ya nyuma na miezi miwili ya mbele.
Dukani.
Karibu.
Asante sasa hizi.
Safi.
Sasa unauzaje?
Pasta nauza 1500.
Ehe.
Weaving. Hapa dadangu, asante.
Hata mfuko.
Ah, mifuko imenishia dadangu bana, samahani eh.
Haya, asante.
Samahani dadangu.
Yes, samahani.
Naweza kuongea kidogo? Kwa majina naitwa Kibimbi. Ndio jina langu. Sijui mwenzangu unaitwa nani?
Nzuri.
Sana kama mwenyewe ulivyo.
Asante.
Nikuombe kitu, endelea.
Kitu gani? Yaani kwanza nicheke. Wewe uombe namba yangu mimi hivi nilivyo. Hivi umeniangalia vizuri wewe kaka?
Yaani vizuri kabisa.
Umenimaliza kabisa. Nikupe namba yangu kwa mikono umeweka mfukoni au umeinua juu?
Sikiliza. Sawa. Sio kila mtu anakuomba namba ukajua mtu anaomba namba kwa mbaya, hapana. Kwa hivi kama wewe unaweza kufikiria, haiko hivyo. Na
Mimi na mtu wangu, maana nyinyi wanaume nishakujua ni hapo niombe namba unitongoze. Mimi na mtu wangu.
na mtu wako. Na mtu wako.
Na mtu wangu.
Kwani umeolewa wewe?
Sijaolewa na bwana wangu naishi naye.
Una bwana ila hujaolewa.
Sijaolewa.
Sasa mimi nikajua labda umeolewa bwana. Mimi kama ungeolewa ningeona hapa kweli. Wana tu wa kawaida mchumba. Ah, hapa msinifanyie namna hiyo. Na wewe nipe tu namba. Yaani kuwa na amani kabisa. Mwenyewe utafurahi.
Sijakupenda mimi.
Ngoja nipende. Kabisa.
Kabisa yani.
Ila sikiliza. Mimi sijakurupuka. Sawa. Sija kurupuka. Mimi sijakurupuka. Mara nyingi huwa unakuja dukani hapa na kuhudumia. Kwa kweli moyo wangu nilipokuwa natoka siku ile ya kwanza napenda sana. Na pia sio kwamba labda ufanishi kama wanaume wengine wa mjini hapa kwamba labda wanakudanganya kama uliweza kusema wewe si nini na nini. Nia na madhumuni uwe mke wangu wa ndoa kabisa ikiwezekana. Sio kukuchezea binti kweli, please naomba namba yako.
The way ulivyo uendani na mimi.
Sikiliza nikwambie.
Acha balia. Nikiwa ni mimi hapa Shalom Mtumbadi naongea. Nikiwa sambamba na
Dukani.
Karibu.
Asante sasa hivi.
Safi kwema.
Kwema zatoka asubuhi.
Salama, nikusaidie nini dadangu?
Nilikuwa naita
Nakumalizia nywele. Okay, hivi hapa vipo vya design nyingi nyingi tu. Tu labda uniambie cha design gani unahitaji. Vipo vya design nyingi nyingi tu hapa. Wewe sasa hapa wewe karibu sana.
Naomba unionyeshe.
Hizi za mkono hizi brush za mkono, kofia hizi na shilingi 2000.
Sijataka brush za kuogea, nimetaka kofia ya nywele kaka. Mbona kwa Mswahili Mswahili na mambo mengi?
Ngoja nikuja kwa jazi basi.
Ah, nakuwa na mambo mengi toka mchana. Nikitaka lako unaniambia hivi, nikitaka hiki unaniambia hivi.
Okay, sawa. Ya rangi ipi unahitaji?
Naomba nyeusi.
Nyeusi.
Mimi najua tu kuna yule jamaa mweusi anakuja na
Nyeusi. Samahani. Samahani dadangu, vipi kuhusiana na ile zoezi langu nililokuambia? Sasa namba yako.
Mbona nilishakujibu.
Kuwa na amani sana. Japo uliniambia wewe si una mtu wako na nini. Mimi nataka nifanye vitu mpaka huyu mtu wako sahau.
Vitu gani? Kiduka chako, maana mimi nina kubwa kuliko hiyo.
Kiduka tena?
Kiduka hiki.
Kiduka? Are you serious?
Yaani mimi naweza kukulipa wewe zaidi ya hiyo unayolipa hapo.
Yaani wewe unilipe mimi?
Mimi kwani unanionaje? Hebu niangalie kwanza juu mpaka wewe unanionaje?
Sawa, nisikilize. Kwenye maisha unayoishi, sawa, usimdharau mtu. Licha kuwa labda una pesa zako, unajua, lakini sio pesa sio kila kitu. Wewe fanya nilivyokuambia mwenyewe utafurahi.
Yaani nakosa jibu la kujibu kaka, king'ang'anizi wewe.
Sio king'ang'anizi. Kuwa na amani. Wewe fanya hivyo nilivyokuambia mwenyewe utafurahi.
Nifanyaje hapa?
Namba yako tu basi.
Au kwa sababu nakuja hapa dukani kwako.
Kuja si kama mteja wangu sawa. Kuja unakuja kama mteja wangu wala haina shida.
Unanisumbua sasa.
Mbona kusumbua?
Msumbufu. Unanisumbua.
Nakusumbua?
Unanisumbua.
Ndio nilichokuambia.
Nishakwambia nina mtu wangu kaka, nielewe. Niongee kilugha gani ili unielewe?
Nisikilize. Nisikilize. Licha ya kutamkia lugha mbovu kwamba hiki duka unaweza kulipa na nini sawa.
Nitahakikisha wewe utakuwa mke wangu.
Unachekesha we kaka. Yaani hivyo hivyo ulivyo ulivyosimama hivyo.
Hivyo hivyo nilivyo.
Hivyo ulivyopauka hivyo uwe mke wako. Yaani mimi ndo niwe mke wako. Hivyo ulivyosimama mimi ni mke wako.
Yeah.
Hivyo ulivyopauka.
Hivyo hivyo.
Vipi?
Fresh mwanangu kama kawaida.
Kama kawaida. Oa, sikiliza mwanangu. Vipi hapo kwanza?
Safi.
Hapa harakati zangu mimi nasikia hapa habari zako nasikia sana.
Wakati
Sawa. Mimi nikija tena hapa sirudii, hii mara ya kwanza nakupa onyo, sitaki kurudia.
mwanangu sikilize kwanza.
Anapokuja mke usiniambie nisikilize. Anapokuja mke wangu kununua rasta hapa.
Ya unakuja ofisi za mtu mwanangu, unakuja tu na waka mwanangu, unanielewa mimi nani?
Usiniambie ofisi za watu, mimi nakwambia mimi ndo nakuweka mjini fala wewe.
Kuhusiana na nini kwanza?
Nakwambia mimi sirudii.
Kuhusiana na mada gani?
Wewe usiniambie chochote. Nakwambia nitakuwa wewe nakuumize.
Kuhusiana na mada gani? Mbona unapenda kulapulapa mtoto wa kiume?
Akija hapa demu wangu, sio naomba namba, mbona kuja kutongoza kufanya biashara wewe.
Demu wako yupi? Demu wako yupi? Demu wako yupi?
Zulea wewe mjui?
Nani?
Wewe Zulea wewe mjui?
Wewe ukoje naye?
Oh, usiniletee dharau nakwambia kabisa.
Wewe sikia, usilete zala kwenye ofisi za watu.
Usiniletee dharau nakwambia kabisa.
Sijui umenielewa vizuri?
Usiniletee dharau.
Wewe mjinga mmoja huwezi kuniambia kitu chochote.
Nakwambia kabisa wewe utakuja wewe mshamba tu umekuja mwambie wewe Mwarabu, sisi wenyewe tumempokea sisi.
Shamba wewe. Nini sasa? Sasa sikiliza nikwambie kitu.
Usinifanyie kama hivyo nitakuumiza.
Nisikilize, nisikilize.
Oh.
Umesikia? Nisikilize.
Kama kawaida. Sasa hapo shemeji unakuwa mgumu kweli kila siku rafiki yangu tuongee neno moja kama unasoma chekechea. Ah, kusubiri nikuachie vipi shemeji?
Niachie kwanza. Sema.
Alafu leo nimekuja kivingine, yani tofauti unavyofikiria. Yaani leo utaki unaenda, unataka utaenda.
Wapi? Kwenda ni miguu yangu.
Utachagua begi yani. Leo utachagua begi.
Utaona.
Na saizi.
Salama, Zulea. Zulea.
Oh.
Karibu.
Asante, nataka tu kupaka rangi.
Ah, sawa, haina shida. Kocha
Kama kawaida yetu.
Ah, sawa, haina shida.
Haya. Halo. Niambie. Za kwako. Sasa hivi. Haya basi kwa nakuja. Haya. Mzee, nimekuja simu hapa zangu.
Ah. Sawa.
Shika hii hela. Mimi nitakuja kupaka rangi kesho asubuhi.
Ah. Hata kazi sijafanya rafiki yangu.
Hamna, wewe si mwanangu tunajuana, haina noma mwanangu.
Asante.
Haya poa.
Karibu sana.
Haya.
Hela siku ya asubuhi ya.
Odi.
Karibu.
Wifi.
Safi sana. Baba, karibu kipenzi.
Asante.
Mbona usiku tena?
Yaani, na mengi ya kuongea na wewe wifi yangu.
Basi ngoja niache maana na kinga maji. Unajua maji yetu siku hizi vile issue. Ngoja basi niache tu tukaongeze.
Haya sawa, basi mimi niko ndani na kusubiri.
Haya sawa.
Sawa.
Pita, si unapajua wifi yangu na ugali na hapa tena.
Hamna.
Haya sawa. Karibu. Karibu wifi yangu.
Asante wifi.
Wifi yangu, vipi saa hizi usiku umenitisha? Sio kawaida yako.
Yaani hata sijui nianzie wapi wala niishie wapi.
Anza tu. Kokote unapotaka kuanza wewe anza.
Kuhusu mdogo wako.
Umekuja tena mimi. Ehe.
Yaani, sijui hata nifanyaje. Kila anachokitaka nampa. Nini sijafanya kwake? Nini sijafanya kwenu? Kitu gani nishirikishe kwenu nisifanye?
Ananitia aibu Pachi, ananitia aibu jamani. Kila siku mimi nasema naye kuhusu wewe. Kila siku naitwa leo, naambia Pachi mtoto wa watu simchezee. Kama huna malengo naye mwambie. Maisha sasa hivi sio kufichana. Amefanya nini tena?
Yaani wifi, hawa wanawake sana utembea nao hawana mbele hawana nyuma. Basi ningesema wamenizidi kipato, hakuna. Wamenizidi sijui nini, hakuna kitu ambacho wamenizidi, waovyo.
Ananitia aibu. Yaani nashindwa hata cha kufanya, nashindwa. Mimi kila siku na jirani yangu hapa ndio kila siku yaani akinitenda tu lazima nimfuate kumwambia. Maana mazito peke yangu siyawezi wifi yangu, ngoja nimwite.
Nisaidie tu kwa hilo wifi, naumia.
Ananichanganya. Vumilia, ngoja nimwite.
Haya wifi.
Abe shoga yangu. Hebu njoo mara moja mwenzangu. Asante shoga yangu. Mbona usiku maitano vipi? Na mazito. Kila siku nikwambia kuhusu Pachiko. Leo karibu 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 tena. Maana wifi yangu hapa kaja kajitia na mengi. Huyu ndio wifi yangu kila siku nakwambia wifi yangu mwanamke wake Pachiko ndio huyu.
Hujambo mdogo? Waje tena mdogo wako ni kila siku asikie, kila siku majanga.
Pachi, toka jana tulivyoonana kule dukani kwangu nikampa hela, mpaka leo hii ninavyoongea hapa, nikimpigia simu yake haipatikani. Pia hata alipoendea wapi.
Shoga yangu, unafanyaje mambo kama haya? Tunaanzia wapi?
Yaani mimi mwenyewe hata sielewi. Mimi ananichanganya na hisi mimi amchanganyikiwi. Ninavyomhangaikia huyu mtoto. Sielewi, sielewi, mdogo wangu ananishinda. Haya, sasa hivi simu hapatikani. Tangu binti watu jana alikuja, katusalimia hapo nje. Hakufanya ubaya, kaitia mfukoni yangu hela vocha hii. 20,000 binti wa watu kanipa.
Jamani.
Akamwambia mwenzie, ngoja basi twende nikakupe na wewe dukani. Aya, ndo anasema tangu alipatana. Na mimi ananiambia kabisa, ukiniona hapa sipo, nipo kwa wifi yako. Ananiambia hayupo kwake. Sielewi, nachanganyikiwa. Hebu ngoja tu nimpigie.
Mdogo wangu, wala usijali wifi yangu.
Nani? Mtoto ananichanganya.
Maanake wewe ni mdogo wangu pia ni wifi yangu, nakuonea hadi huruma. Ila usijali, kitu cha kawaida, wanaume ndio walivyo. Labda sasa kuna matatizo.
Jamani. Haya, nampigia. Namba nampigia haipatikani. Hebu nirudie tena.
Hebu rudia mwenzangu, labda yaani Nadine namwonea huruma mtoto wa watu jamani. Naona hata kazi zake haziendi tena.
Mimi jamani. Mimi haipatikani. Jamani. Mimi mtoto ananishinda.
Sasa tutamtafutia wapi?
Yaani wifi yangu, mimi sijui tu niende, maana dukani kule sijafunga. Mimi nilikuja hapa nipate uhakika kama yupo huku au la, maana nikimkosa kwangu yupo kwako na kwako hayupo. Hiyo jeuri ya pesa wifi yangu nilompa, jasho langu mwenyewe linaniadhibu. Ila mimi nashukuru kwa sababu anajua, kwa sababu nampenda maana anifanyia hivi. Mimi naenda wifi yangu.
Kwa hiyo wifi yangu ndo unaondoka unanikasirikia hadi mimi. Eh?
Mimi hata sijakukasirikia wifi yangu.
Basi sawa, ngoja tuendelee kumtafuta au kumpata utaniambia. Mimi nikimpata nitakwambia. Kubwa tu tuendelee kuwasiliana wifi yangu.
Usijali wifi yangu, tuko pamoja.
Haya sawa.
Haya, mimi natoka, tutaonana.
Haya, Mungu akupende.
Haya dada, mimi naenda.
Haya, kila siku matukio mapya, kila siku. La huyu navumilia, la huyu navumilia. Haya, hili jipya mtoto watu ndo msaada wetu. Leo anafanya kama haya. Simu hapatikani. Mimi ananishinda jamani, ananishinda. Na safari akija, wallahi lazima nakwambia ataenda kumfufua mamake. Nimechoka kuongea naye. Yaani amenichosha. Nisije nikapiga kelele nikamwamsha mwanangu mimi saizi kalala. Maana ngoja mimi.
Dada.
Oh.
Vipi mdogo wako?
Yaani nilikuwa nakusubiri kwa hamu mpumbavu wewe.
Dada.
Pita ndani.
Sasa nikaribishaje hata mlangoni?
Pita ndani, nimechoka mazungumzo yako, mazungumzo yako.
Kelele basi watu.
Wewe unaambia nimepita.
Maisha gani?
Huwezi kunitukanisha kwa majirani wewe.
Yana sikuje? Sasa si uje unaongeleaje huko mpaka watu wajue?
Yaani mimi wewe sio kunitukanisha kwa majirani. Yaani twende ukakae.
Nimefanya nini sasa?
Twende ukakae. Tabia yako sijaipenda. Kila siku nakuchezea mambo yako.
Yaani unatoka kule dada yangu, yaani kama sio mdogo wako jinsi unavyonipokea yani. Lakini unaona kutwa nzima hii hapa, yaani unanipigia kelele sio kila mtu ajue kama labda kuna kosa. Kuna kosa niweke chini tuongee. Shida ni nini sasa?
Ndio maana nikakwambia njoo kaa hapo. Hivi Pachi umekuwaje siku hizi ndugu wangu? Kila siku kosa mbovu zako. Mimi ndio kunitukanisha kwa majirani.
Sasa wa majirani sasa tuongee kila binadamu kwa wifi yako.
Ulikuwepo wapi jana? Wifi gani?
Si wifi yako?
Yupi?
Zulea.
Zulea?
Ndio.
Zulea gani unamjua wewe? Tena Pachi usinichanganye, mtoto watu kaja analia.
Au
Hupatikani.
mbona mda wote yangu ndio.
Pachi, tabia zako mimi nimeshazichoka. Tabia zako nimeshazichoka. Sio kwa vile mama huna, baba huna, ukaletea mimi ujinga.
Ah, dada sasa huo ni ujinga bwana.
Sipendi mambo yako. Tena nakwambia kabisa sipendi. Madija ndio kunichamba.
Binadamu mambo ya kusema mimi yote ni kwa wifi yako.
Hata wewe huwezi kunisemesha kwa majirani. Mimi wake utajutia.
Sister, mimi nilikuwa kwa wifi yako jana.
Nilikuwa huo kama kukongopea tu ana visa vyake, ila mimi nilikuwa kwa rafiki yako.
Kwa hiyo aje analia kisa wewe. Wewe umekuwa nani?
Mimi sijui bwana mambo yako.
Wewe umekuwa nani? Pachi unanikwaza mambo yako.
Mimi sijui bwana. Mimi sijui bwana sasa.
Mimi sasa hivi nimeshakutetea, nimeshachoka.
Ah.
Utajua mwenyewe.
Mimi sijui bwana.
Utajua mwenyewe.
Mimi sijui.
Binti wa watu ana roho yule.
Ile.
Asokuwa na roho nani? Pachi unanikwaza. Pachi mambo yako sipendi.
Dada kelele watu nasikia sauti.
Haijalishi, yani hao watu wanaosikia mimi ndio walionichamba jana. Acha wasikie kwamba nakuchamba na wewe. Maana niliambiwa nikufikishie ujumbe. Nitakuzoa mavi.
Mimi ndo ndugu yako au sio ndugu zako ujue.
Haijalishi.
Kuachana nao watu wameambiwa kusema.
Pachi, usijione una vindevu viwili vitatu hivyo vikakutia kiburi.
Sasa hizo ndevu zimetoka wapi?
Pesa za mtoto wa watu atakuacha yule. Na yeye ana nyongo, atachoka.
Ah. Hawezi kuniacha ule.
Unajisifia?
Hata kidogo, hata kidogo.
Unajisifia? Wewe ni mwanaume mmoja.
Kwa wengi kila mtu na karma yake.
Ehe. Karma yake. Sasa subiri, karma yako inashuka. Imeshafika 1-0 sasa hivi utakuja kuniambia.
Hayo maneno yako amesema watu kibao yangu.
Eti
Hadi wewe mimi siamini kama hadi wewe utasema maneno kama hayo.
Pachi nimechoka ukiona hivyo mtoto watu anatusaidia. Tunataka nini kwake tunakosa? Filisi duka tu pale.
Hatuwezi kufilisi.
Atufilisi. Sasa nakwambiaje? Tambua na yeye atachoka.
Hawezi kuchoka, ananipenda mpaka anaumwa.
Anaumwa eh? Sasa hayo maumivu anayoyapata.
Dada, subiri nikwambie ukweli.
Nikwambie kitu Pachi, sisi wanawake tuna tabia hii.
Subiri nikwambie ukweli. Subiri nikwambie ukweli basi.
Nisikilize, yani na hasira na wewe mpumbavu, mimi sijalala jana wewe.
Mimi ndo ndugu yako, hizo hasira punguza.
Huo udugu mimi na wewe kutoka unaweza, kutoka unaweza.
Ah, udugu haufi.
Aufie, wewe utaua safari yako.
Bwana dada, mimi nimechoka.
Unaondoka?
Ah.
Mimi nakuongelesha unaondoka.
Ah, umemaliza?
Njoo hapa.
Ah, sasa mambo gani sasa?
Nikwambie kitu. Binti wa watu jana aliondoka akaniachia ujumbe. Maana nilimwambia ukimpata nipigie simu. Nikimpata nitakupigia simu. Sasa mimi nitakachokuambia wewe ni hichi, mimi sitompigia simu. Ila naomba utoke hapa.
Nitamalizana naye mwenyewe.
Nisikilize. Naomba utoke hapa uende dukani kwake.
Sawa, sio swala hilo. Sio swala, nitaenda.
Sio swala eh?
Sio swala.
Sitaki simu nyingine.
Poa dada.
Sawa.
Mtu tangu sasa kukaa mpaka usiku ile saa 6 mechi imeisha. Afu unajua mabibi wanapokaa hapa mama mtu au mimi unipendi. Kwa hiyo nataka mimi nikaa.
Kwa hiyo kwa mabibo ndo hadi simu unazima.
Chaji sasa tulipofika ghetto umeme umekatika. Rafiki yangu mwenyewe ameshikiloko yule.
Wewe haya.
Umenisamehe. Hivyo ndo nayo sababu nafanya mimi nakupenda. Sasa mama mtu ile issue ambayo nilikwambia.
Kuhusu nini? Kuhusu
Ah bwana.
basi ngoja niangalie.
Fanya haraka. Unajua rafiki yangu anisubiri hapo, tutakwenda hapo.
Kwa hiyo
Nakuja baadaye. Baadaye lazima nije.
haya, poa, utanicheki. Poa.
Acha balia. Nikiwa ni mimi hapa Shalom Mtumbadi naongea. Nikiwa sambamba na Weti Love. We John mtoto wa Peter.
Yajampita we, piga umate.
Nimepiga jisi kali, t-shirt.
Sasa hivi
Salama, karibu.
dada.
Oh, marhaba, mambo.
Shikamoo. Poa, kwema.
Kwema za kwako?
Ah, salama. Tunatafuta dakika mbili.
Sawa, hamna shida. Dada samani, naomba niongee na dada mara moja. Haya, poa, hamna shida.
Kwa kweli ndugu yako, acha tu nikwambie dada, utanishtakia wapi sasa?
Hakuna, mimi ndo ndugu yake.
Nadhani unajua kuhusu mimi na Zulea. Sio mara moja wala mara mbili. Ni kama mimi na Zulea ni kama mtu na dada yake au mtu na rafiki yake sana mpaka mara sana. Ila anachojaribu kufanya Pachi labda ni kuchanganya kunde na mbaazi vyote kwa pamoja. Kitu kikubwa kabisa ambacho kimenifanya nije nishtaki kwako dada. Yaani sijui maana utaongea mpaka uchoke, sidhani kama atakuelewa, lakini ndio hivyo najaribu kusema kwamba jana majira ya saa 2 usiku natoka zangu hapo kuna kwa mzee Nadi hapo wanapopika pika nani pale. Na yeye sasa toka zake misele yake gani huko? Tumekutana. Mambo shemeji, poa, vipi, safi safi. Nikauliza nini tena shemeji, kuna tatizo? Eti hapana. Nini?
Oh, mimi simuelewi. Sijui mara zote sio ananiimbia mwimbo huo mmoja sisikii na kwa kama mtoto wa chekechea, yani maneno kibao, si unajua maneno ya vijana wa mtaani. Yaani anakuwa muuni, yaani yule sio muuni. Ni muuni sana. Asinibebe, chagua bega, unapanda kulia au kushoto.
Toba. Basi sawa, mimi nimekuelewa. Maana nimetoka nyumbani hayupo. Najua baadaye atarudi. Akirudi nitasema naye.
Na mimi nimepunguza mzigo niliokuwa nao, maana kumwambia Zulea, nadhani unafahamu kama kwa sasa haiwezekani.
Mwache.
Ama ningemwambia nadhani nini kingetokea.
Wewe mwache. Mimi nashukuru sana umeanza na mimi.
Natumaini hata mimi mwenyewe asingenielewa, angefikiri kama nimejipanga hivi.
Kabisa.
Unanifurahisha wewe. Mtoto mtundu sana
Kweli.
kabisa. Unajua kujilimbua sio jamani.
Unajua nakupenda.
Ah, unizidi mimi hata kidogo. Hakuna kama wewe. Kama wewe hakuna mpenzi wangu. Nakwambia kabisa, hata mwakani utoboe mimi lazima nikuoe.
Kweli.
Kabisa. Yaani wewe lazima uwe mama mjengo kwenye nyumba.
Kweli mpenzi wangu utanioa?
Lazima nikuoe. Jamani.
Sasa hizi jamani.
Salama.
Mungu wangu, wapi?
Dada vipi dada?
Unarudi?
Ah, safi.
Nini unamshika nani? Hebu niache. Unanishika ili iweje? Unanishika ili iweje? Na kupigia simu aupokei.
Ni wewe? Malaya huyu.
Haujajibu yaani kwa sababu ya huyo.
Saluni wewe.
Nikaongea na nani sasa kuongea na wewe?
Twende nje tukaongee, twende nje tukaongee.
Kwanza naomba kila kitu changu niondoke. Sasa kuongea na wewe.
Jamani mtaniua.
Njoo hapa.
Malaya mkubwa, achana na mimi.
Yaani wewe nimekuta saluni kando na tabia mbaya kiasi hiki.
Niache.
Njoo.
Jamani mtamuumiza mtoto wa watu.
Niache, achana na mimi. Utamuumiza nini?
Unapenda njoo.
Njoo huku unaogopa ogopa nini muangalie.
Mtamuumiza mtoto wa watu
Wewe
Wewe ndio
jamani.
unataka ongeza watu wewe.
unapenda umeza watu hivi.
Jamani.
Njoo huku. Muangalie. Kwanza naomba kila kitu changu.
Jamani.
Shemeji. Umetaka kunibaka. Hujatosheka?
Nini?
Nini kama nini?
Achana naye huyo.
Nakwambia toka hapa.
Beba. Beba vitu vyetu beba.
Unaelewa toka.
Nendeni.
Lete kwenda.
Utafutaji wenyewe hujui. Kila kitu nataka nilikupa.
Nendeni. Sasa chukua,
Kwenda bwana.
Kwa hiyo
nenda.
Hata kutafuta hela hujui.
sikia nikwambie wewe.
Nini?
Ana hela huyu.
Wewe anaweza ndio.
Atafanya alivyokuwa anafanyia huyu. Anaweza wewe unachukua hela huku unapeleka huko.
Anaweza kitu gani? Anaweza kitu gani?
Wewe zapo.
Kwenda bwana.
Toka hapa. Una lolote.
Lolote.
Inanihusu ndio kwa sababu za shoga yangu inauma.
Una nini nini nini? Nini?
Toka hapa.
Zapo.
Kafe huko.
Nimesahau kitu yangu.
Achana naye. Chukua kila kitu ulichomnunulia.
Yaani huyu mbwa wewe achana na mimi.
Mwache. Mbwa huyu mwache.
Sasa anaweza kuhudumia, atakuhudumia kila kitu.
Wewe akufanyie kila kitu.
Basi nendeni.
Ndio nenda malaya mmoja wewe.
Majana jike, jana jike malaya, majana ume
Sawa.
Mwanaume gani ufadhiliki?
liloko.
Wewe unanunulia zote ufadhiliki.
Halina mbele wala nyuma. Lioni.
Mwangalie kwanza.
Na kesho utavaa majani.
Basi nendeni, nendeni.
Achana na mimi ndio nenda.
Dada kama namfahamu huyo. Sister. Mambo. Wewe si mteja wangu huyo.
Ndio mimi niambie.
Safi vipi?
Ah, poa tu.
Mbona unaona umekaa kihuzuni? Shida nini? Mteja wangu.
Wewe acha nini na matatizo.
Tatizo?
Hadi sielewi nianze wapi.
Nini tena?
Nimemfumania mpenzi wangu.
Umemfumania mpenzi wako?
Nimemfumania mpenzi wangu kakaangu. Yaani hata sielewi nianzie wapi niishie wapi. Tena nimemfumania na house girl wa dada yake. Yaani hata sielewi kwangu anakosa nini. Kila anachokitaka nampa.
House girl.
Yaani anipati kwa chochote.
Huyo house girl.
Kwa chochote. Hana uzuri wote kunizidi mimi. Sijui alikuwa anakosa nini. Yaani wanaume hata sijawapatia mfano.
Aisee, pole sana. Ndio sijakuona hata dukani muda mrefu, sio kawaida yako.
Ndio hivyo kakaangu.
Sasa hivi kuna mzigo mpya umeingia, nashangaa mteja wangu huwa mara nyingi huwa unakuja. Sijakuona, kumbe majaribu aliyokukuta haya.
Napata wapi hiyo nguvu ya kuja dukani kakaangu? Kwa yalonikuta sina hata hamu.
Nashangaa naona napita hapa naona mtu anainama, amejinamia. Nashangaa, sio mteja wangu ndio maana nimekuja hapa. Lakini uzuri kwamba wameniambia kwa uchache, ila kwa sababu na haraka kidogo, maana nimefunga hapa, nataka nimpelekee hesabu mimi mwenyewe Mwarabu kule. Maana mara nyingi huwa hapendagi sana hela sana mtaji nilale. Unaona? Kwa hiyo nataka niende hivi mara moja. Kwa hiyo sio mbaya. Ukanipatia namba yako ya simu. Nafikiri mambo yote tutakuwa tunaongea kwenye simu, wala haina shida. Kwanza pole sana kwa matatizo yaliyo.
Asante kakaangu.
Mitihani tu midogo midogo. Mimi nafikiri itaenda, itaisha.
Aya kakaangu, tuombe dua.
Kuwa na amani sana, kuwa na amani sana sio. Basi mimi naona ngoja nikuachie namba yangu, utanitafuta ili tuweze kuongea vizuri zaidi.
Aya kakaangu.
Niandika tu.
Andika hapo, tutawasiliana.
Sawa. Sasa namba yangu ndio hiyo, sawa eh? Utanitafuta ili tuweze kuongea vizuri zaidi. Ila pia kwa sababu sasa hivi naye muda wenyewe umeenda huu, unaona sasa hizi saa 5 kasoro. Hapo isitoshe kwamba hapa sasa hizi njiani uko peke yako tu mwenyewe. Uwahi tu kwenda nyumbani ukapumzike. Kwa hiyo nafikiri utakaponitafuta kila kitu kitaenda sawa. Hata usijali, kuwa na amani sana.
Sawa kakaangu, asante.
Fanya hivyo uende tu nyumbani ukapumzike tukae.
Nashukuru kwa ushauri wako, pia nashukuru kwa huruma yako, maana wengi sana wamepita hapa wameniangalia, lakini wewe umeguswa mpaka ukaja kuniuliza nini shida.
Sawa. Ndio.
Nashukuru sana kakaangu, Mungu akubariki, ubaki na moyo huo, kuwasiliana.
Ah, sawa. Wala haina shida.
Haya, asante.
Haya.
Yes, yes.
Sister vipi?
Safi tu vipi?
Kama kawaida.
Rudi kwanza.
Nini tena?
Rudi njoo.
Vipi?
Safi tu kwako.
Sawa.
Umetoka wapi?
Ah, niko hapo nyuma kwa Abdalla.
Uko kwa Dula?
Ya. Hizi kesi sasa itanifunga. Kila siku kesi kesi, ah, jipya lipi tena?
Alikuja na nani pale?
Lini?
Siku alokuja akanipa mimi hela ya vocha 20,000, alikuja na nani?
Sasa yule na mdada fulani sio anaitwa nani? Sio Aisha, si rafiki yake yule.
Ndio rafiki yake ndo aloniletea kesi leo.
Wa vingine mnasimamisha sijaingia hata ndani.
Ulitaka kumbaka mtoto wa watu.
Mimi
Kumbe mimi. Kumbe mimi. Pachi, mambo yako mimi amenichosha. Amekuja hapa analalamika, umembeba begani juu juu binti wa watu. Kwani hujui kwamba yule ni shemeji yako?
muongo bwana. Huyo muongo achana naye bwana. Anataka tugombanishe mimi na wewe.
Pachi, hivi kwa nini usiwe tu kama kijana mtafutaji ukapambana ukatafuta maisha yako, ukaa kuhangaika na wanawake mpaka lini?
Hiyo. Sasa kwa kunisema.
So kukusemani mimi siachi kukusema, kila siku siachi kukusema.
Huko kunisema.
Hivyo videvu hivyo vinakukwasha ndio vinakuchanganya akili. Kuwa
Nisema sasa mara kupambana mara kubaka vyote vya kwangu mimi. Basi niondoke ka peke yako basi hapa nyumbani kama unaona.
itakuwa bora kwangu.
Mimi nitaondoka bwana.
Yaani itakuwa bora kwangu.
Mimi
Acha baria. Nikiwa ni mimi hapa Shalo Mtumbadi naongea. Nikiwa sambamba na Weti Love. We John mtoto wa Peter.
Mtoto yule. Leo weekend nilitoka naye kidogo. Safi, mambo mzima, uko poa? Nashukuru Mungu. Naendeleaje? Uko wapi? Uko nyumbani tu? Leo weekend bwana, vipi? Naweza tukatoka kidogo? Ni kweli una mawazo, nataka nikutoe kidogo ili tukapunguze mawazo kidogo. Kae tuongee na nini. Haya basi poa, haina shida.
Poa, niambie.
Safi, kutoka kwako.
Salama.
Uko poa?
Poa.
Ah, nina mazungumzo kukuita hapa. Nataka tutoke kidogo. Maeneo kidogo.
Hamna shida sasa hivi au?
Sasa hivi tu. Sasa hivi hapo kuna kuja au mwenyewe uko.
Sawa.
Au si? Basi tena.
Acha baria. Nikiwa ni mimi hapa Shalo Mtumbadi naongea. Nikiwa sambamba na Weti Love. We John mtoto wa Peter.
Eti John Peter we, piga umate.
Nimepiga jisi kali, tisheti kali na chini nina buti kali. Naendesha gari kali na nyuma yangu kuna watoto wakali. Kwani vipi unaogopa? Na mida imefika ya kutoka, hakuna unyonge kwenye kutoka, tupie utakavyo wewe utatoka. Nikivaa vizuri mnaumia, tena mnachukia. Kwani vipi? Nikivaa vizuri mnaumia, tena mnachukia. Kwani vipi? Nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke.
Kabisa kidogo panda juu twende kawe gari mwenge. Kabisa panda juu ndo. Panda mimi.
Acha Nikiwa ni mimi hapa Shalo Mtumbadi naongea, nikiwa sambamba na
Weti Love.
we John mtoto wa Peter.
Chezea John Peter we, piga umate.
Nimepiga jisi kali, tisheti kali na chini nina buti kali, naendesha gari kali na nyuma yangu kuna watoto wakali. Kwani vipi unaogopa? Na mida imefika ya kutoka, hakuna unyonge kwenye kutoka, tupie utakavyo wewe utatoka. Nikivaa vizuri mnaumia, tena mnachukia, kwani vipi? Nikivaa vizuri mnaumia, tena mnachukia, kwani vipi?
Nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke.
Twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy,
Fundi. Natamani kula bata leo, sina kitu wanangu, mtanielewa. Hapa nilipo nimecharara, sina kitu ila natamani kulewa. Si unajua sehemu za starehe huwezi kwenda kama huna hata ngawira. Si unajua sehemu za starehe huwezi kwenda kama huna pesa baba. Naogopa kuitwa chawa au vipi wanangu, mnaona sawa? Twende, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke.
twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy. Acha baria chapa waite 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 kushoto, waite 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 kulia, waite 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 kushoto, waite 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 kulia. Unainama unainuka kidogo, kama vipi mwanangu, tuonyeshe mikogo. Unainama unainuka kidogo, kama vipi mwanangu, tuonyeshe mikogo. Acha baria hawakumwitaga Shalo Mtumbadi hapa naongea, alikiwa sambamba na Joni mtoto wa Pita. We chalaza mwanaume chiapa, we akumwitaga White Love, amsalimie sana Lizi, Alizi wani Lizi moja, Ajose Ajose wa mipango,
Chezea John Peter we, piga umate.
akomsido amikono salama,
Nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke.
twende tukaenjoy, twende tukaenjoy.
Bora mzetu gani bora mimi nipo kwa. Bora shilingi ngapi?
Nitaongezea.
Mbona unataka mpe maziwa, sema maziwa anakula eh?
Kwani vipi unaogopa? Na mida imefika ya kutoka, hakuna unyonge kwenye kutoka, tupie utakavyo wewe utatoka. Nikivaa vizuri mnaumia, tena mnachukia, kwani vipi? Nikivaa vizuri mnaumia, tena mnachukia, kwani vipi?
Nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, Tutoke, nataka tutoke.
Twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, twende tukaenjoy, Twende tukaenjoy.
Fundi. Natamani kula bata leo, sina kitu wanangu mtanielewa. Hapa nilipo nimecharara, sina kitu ila natamani kulewa. Si unajua sehemu za starehe huwezi kwenda kama huna hata ngawira. Si unajua sehemu za starehe huwezi kwenda kama huna pesa baba. Naogopa kuitwa chawa au vipi wanangu, mnaona sawa? Twende, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke.
Twende tukaenjoy. Twende tukaenjoy. Twende tukaenjoy. Twende tukaenjoy. Acha baria. Chapa. Waite. Waite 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 kushoto. Waite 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 kulia. Waite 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 kushoto. Waite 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 kulia. Unainama unainuka kidogo, kama vipi mwanangu, tuonyeshe mikogo. Unainama unainuka kidogo, kama vipi mwanangu, tuonyeshe mikogo. Acha baria. Hawakumwitaga Shalo mtumbaji hapa naongea, alikiwa sambamba na Joni mtoto wa Pita. We chalaza mwanaume chapa, we akumwitaga White Love, amsalimie sana Lizi, Alizi wani Lizi moja, Ajose Ajose wa mipango,
Kesi ya John Peter we, piga umate.
akomsido amikono salama.
Poa.
Naam.
Shwari, niambie.
Umejisikiaje leo mpenzi wangu?
Nimeenjoy.
Umeenjoy sana kwa sana.
Yaani nimerefresh mind yangu na vitu fulani hivi nilikuwa nawaza, nimejitahidi kuvinaniliu yani kuvisahau.
Inaendelea.
Ah,
Karibu nafanyaje? Inaendelea. Naomba niende tena maeneo mengine.
hamna noma. Ila mimi nimechoka.
Hapa kana nafika leo huko safi.
Mimi nimechoka tuende nyumbani.
Nyumbani.
Nataka tutoke, tutoke, nataka tutoke, nataka tutoke, tutoke, nataka.
Twende tukaenjoy.
Kwa hiyo bwana, shoti hakuna. Sasa ile simu imenishtua, kama hakuna shoti kuna shida gani? Maana najua mimi unidai na mwisho wa mwezi huu juzi tu nimekupa pesa yako yote. Yaani kwa kifupi unidai. Sasa ile simu ya ghafla ghafla umenichanganya. Hebu niambie kuna shida gani tofauti na hilo labda?
Nimetoka kijijini kwa ajili ya kuja kutafuta. Na bahati mbaya nimekuja huku, yule mwenyeji wangu kama nilivyokuambia alinitelekeza huku. Lakini bahati nzuri kucheka na watu na nini, mambo yakaenda sawa. Nimefanya kazi kwako vizuri. Pesa kweli ulikuwa unanipa, lakini nilikuwa najitahidi kujinyima nisile vizuri, nisivae vizuri ili na mimi niwe na ofisi yangu. Na ndio maana leo nimekuja kukupa taarifa kwamba duka langu nimefungua.
Jambo zuri.
Naye pia bwana Mwarabu kuna habari njema naweza kusema. Maana unajua vitu vya kumpendeza binadamu, vitu vya ukifanya vitu vya kumpendeza Mwenyezi Mungu vinakuwa vizuri sana. Swala la ndoa kwa ujumla. Nataka nifunge ndoa.
Usijali. Swala la ndoa yako nimelipokea kwa mikono miwili. Kwa sisi Waarabu tunasemaga alhamdulillah. Piga dua kidogo kijana wangu. Alafu leo bwana kuna jambo nimekumbuka. Uliniambia uliishi Morogoro wewe?
Niishi Morogoro.
Na mimi nakumbuka mke wangu kwanza nimuoa kijijini.
Ndio.
Lugha yenu ya kule mimi naijua.
Unakumbuka maana?
Ah, sola sola limlimu.
Sola sola.
Ina.
Ah, safi sana, elewa sana.
Kijana umenikumbusha mbali. Mke wangu alikuwa anifundisha sana hiyo lugha hiyo.
Unajua wale watoto tangia wamekuja jana usiku, wamekuja usiku mkubwa sana. Sasa hata sielewi. Sijui wamekuja na mgeni gani huu. Hebu fanya haraka haraka, hebu waite waje hapa.
Ngoja basi niwaite. Kibindo,
Naam mama.
babako anakuita huku. Njoo na mgeni huyu.
Ah, sawa.
Alafu njoo na kigoda hapo.
Ah, sawa mama. Twende mke wangu, naona kama tuita hapa mzee.
Shikamoo.
Marahaba baba, za asubuhi.
Salama, kwema kabisa.
Kwema.
Vipi hali?
Salama.
Ndio. Mzee bwana, mimi nimekuja kama hivi naye jana naona nimefika hapa usiku na usafiri naye kidogo ulikuwa unasumbua. Wazee wangu, mnayemuona hapa mbele yenu ni mchumba wangu au mke wangu mtarajiwa. Hapa ni kwamba kuwafahamisha wiki mbili zijazo natarajia kufunga naye ndoa. Kwa hivyo basi nitawatumia nauli, mtakuja mjini ili tusherekee.
Sawa.
Ndio ujio wangu hapa. Wazee, mimi bana nahitaji baraka zenu tu kuhusiana na swala hili la ndoa. Liende salama, tumalize salama. Ndio ujio wangu hapa wazee wangu. Hilo tu.
Mwanangu umeamua hivyo? Hakuna shida. Tena mimi nashukuru kweli bwana. Maana siku zote unakaa peke yako, sasa umetuletea naona kama umetuletea jiko. Ah, nimefurahi sana. Eti mke wangu wewe unaonaje mwenzangu?
Ni kweli mme wangu amefanya vizuri kabisa.
Eh?
Cha muhimu Mungu akusaidie mwanangu, safari yako leo ianzisha iwe ya heri na baraka.
Amen.
Haya.
Wenzangu, mimi bana nashukuru kwa baraka zenu. Tuombe tu Mwenyezi Mungu asimamie hili swala liende safi na salama. Sawa wazee wangu?
Hamna shida.
Ah, sawa. Wewe watoto sasa hebu tuende kwanza hivi.
Haya mama, mimi nipo ndani. Haya mwanangu. Haya, nashukuru.
Haya haya.
Amontana pang awe meneja J Kali haya Amani Fredi Azafarani Kusando DJ. Hivi mapenzi ni nini? Mbona yanaumizaga moyo wangu? Kila napendaga mimi aishwi kuniumizaga mwenzangu. Hivi mapenzi ni nini? Mbona yanaumizaga moyo wangu? Kila napendaga mimi aishwi kuniumizaga mwenzangu. Kuna muda nawaza uchawi upo, maana so kwayo nayopitia, akili yangu muda wote ipo kwako, moyo nafsi umeishikilia, au tuseme siyajui mapenzi au kuyajua nimechelewa. Ona yananiumiza kishenzi, mwenzenu mimi nashindwaga kuelewa, au tuseme siyajui mapenzi au kuyajua nimechelewa. Ona yananiumiza kishenzi, mwenzenu mimi nashindwaga kuelewa. O jamani, sio ameniloga. O jamani, sio ameniloga. O jamani, sio ameniloga. O jamani, sio ameniloga. Nampenda, anapenda shida njaa, anaona raha, hapendi kiwa na amani kwake furaha, wivu umenishinda paa, nalia, natumia nguvu nyingi ili nipate furaha, chozi la tiririka yani tirititiri yangu anaweka wazi yake anaye kasiri, na kitaka kukupoteza bali anasafiri. Haya ndo mapenzi, moyo na ukatili, nishafanya vitu vingi, ona imeshindikana, nilikuwa na maji haya nifai tena, akili yote kwako, mwili nafsi umezama, eti nilie naye
Harusi tunayo hatuna?
Umekubali kumwoa Zulea binti Hamadi kwa mahali mliokubaliana?
Ndio, nimekubali.
Zulea binti Hamadi, umekubali kuolewa na Kibindo kwa mahali mliokubaliana?
Ndio, nimekubali.
Hauingii humu bila hela.
Yaani uingii humu.
Kwenda kumchukua mke wangu.
Au uingii bila hela humu ndani, uingii mkono.
Haya mamko hii hapa.
Mbona hela yenyewe haitoshi, haitoshi kabisa, hela yenyewe haitoshi.
Mamko hii.
Haitoshi hata sabuni wala hata nini haitoshi.
Ndio yenyewe bado mpya hii, bado nyumbani mambo kibao.
Hao ndo wanashikana mkono eh?
Ni yeye.
Huyo huyo hujabadilishiwa.
Wifi twende nyumbani.
Angalia kupika hiyo.
Nyata biharusi, nyata.
Sasa unanipeleka wapi sasa?
Unajua tunakwenda kwenye harusi, tunaenda.
Kufanya nini sasa huku? Sasa mimi harusi inanihusu.
Nilikwambia mdogo wangu, twende twende tukacheze mziki mdogo wangu, acha wivu.
Kwa hiyo unaona raha au sio? Ah, mimi siendi bwana.
Nilikwambia oa, umelinyalinya watu wamechukua chombo.
Gani sasa hayo?
Twende twende twende, acha wivu, twende.
Amontana pang awe meneja J Kali haya Amani Fredi Azafarani Kusando DJ. Hivi mapenzi ni nini? Mbona yanaumizaga moyo wangu? Kila nampendaga mimi aishwi kuniumizaga mwenzangu. Hivi mapenzi ni nini? Mbona yanaumizaga moyo wangu? Kila napendaga mimi aishwi kuniumizaga mwenzangu. Kuna muda nawaza uchawi upo, maana so kwayo nayopitia, akili yangu muda wote ipo kwako, moyo nafsi umeishikilia, au tuseme siyajui mapenzi au kuyajua nimechelewa. Ona yananiumiza kishenzi, mwenzenu mimi nashindwaga kuelewa, au tuseme siyajui mapenzi au kuyajua nimechelewa. Ona yananiumiza kishenzi, mwenzenu mimi nashindwaga kuelewa. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. Nampenda, anapenda shida njaa, anaona raha, apendi kiwa na amani kwake furaha, wivu umenishinda paa, nalia, natumia nguvu nyingi ili nipate furaha, chozi la tiririka yani tilititili yangu anaweka wazi, yake anaye kasiri, na kitaka kukupoteza mbali anasafiri. Haya ndo mapenzi, moyo na ukatili, nishafanya vitu vingi, ona imeshindikana. Nilikuwa na manzi naye nifai tena, akili yote kwako, mwili nafsi umezama, eti nilie naye naona nifai tena. Moyo tulia, kwako nisichoelewa, ani ushamba wangu kwako nilipotea, kukufuata mwenzangu nilishindwa vumilia, tamaa yangu leo yamenitokea, nalia nalia nalia. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. Nampenda Amontana pa adogo duri kazi bure awe Suma brandi Alisi blandi aja kinyama msalimie Mudi Kishandu Omi Crazy Kusando DJ Mwingereza.
Kusando DJ. Hivi mapenzi ni nini? Mbona yanaumizaga moyo wangu? Kila napendaga mimi aishwi kuniumizaga mwenzangu. Hivi mapenzi ni nini? Mbona yanaumizaga moyo wangu? Kila napendaga mimi aishwi kuniumizaga mwenzangu. Kuna muda nawaza uchawi upo, maana so kwayo nayopitia, akili yangu muda wote ipo kwako, moyo nafsi umeishikilia. Au tuseme siyajui mapenzi, au kuyajua nimechelewa. Ona yananiumiza kishenzi, mwenzenu mimi nashindwaga kuelewa. Au tuseme siyajui mapenzi, au kuyajua nimechelewa. Ona yananiumiza kishenzi, mwenzenu mimi nashindwaga kuelewa. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. O jamani, Yesu ameniloga. Mbona nampenda? Anapenda shida njaa, anaona raha, apendi kiwa na amani kwake furaha. Wivu umenishinda paa, nalia, natumia nguvu nyingi ili nipate furaha. Chozi la tiririka, yani tilititili yangu anaweka wazi, yake anaweka siri, na kitaka kukupoteza mbali anasafiri. Hayo ndo mapenzi, moyo na ukatili. Nishafanya vitu vingi, ona imeshindikana. Nilikuwa na manzi naye nifai tena, akili yote kwako, mwili nafsi umezama, eti nilie naye naona nifai tena. Moyo tulia, moyo tulia, kwako nisichoelewa, ani ushamba wangu, kwako nilipotea, kukufuata mwenzangu, nilishindwa vumilia tamaa yangu, leo yamenitokea, nalia, nalia, nalia.
Hivi hawa watoto kila siku naongea naye, kijana gani usiohangaika ukatafuta pesa yako mwenyewe ukawa mpambanaji, unajipambania kwa ajili ya maisha yako na familia yako baadaye, lakini kila siku naambiwa usioelewa, wewe ni wanawake, wewe ni pombe, wewe ni kila kitu. Kwa nini uachane na hayo mambo ukawa kijana mpambanaji ukatafuta maisha yako ya baadaye? Hayo mambo ndio yanayotakiwa kwa sasa hivi vijana. Sio tunakaa tunasubiria wanawake, sisi wanaume tunasubiria wanaume. Haitakiwi. Tujipambanie, tutafute maisha yetu kama sisi, tujikwamue na huu ujinga tunaofanya. Maisha haya yapo, tujenge maisha yetu kwa baadaye, tuonyeshe watoto wetu kwamba sisi wazazi wao tulikuwa tunafanya 1 2 3, waige mfano wetu. Sio kwamba si kila siku wanawake wanaume, hapana, hiyo haitakiwi. Sisi ni vijana, tupambane, tutafute maisha yetu ya baadaye.